Leo tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2024 majira ya saa 12:30 asubuhi katika kitongoji cha Mtualonga, tarafa na halmashauri ya Mtama katika wilaya na mkoa wa Lindi, gari namba T 139 DZZ aina Mitsubishi Outlander likitoka Ndanda kuelekea Dar es Salaam lilipata ajali na kusababisha vifo kwa abiria watatu na majeruhi kwa abiria wawili. Waliofariki katika ajali hiyo ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Colonel Clement Mdoe, huyu ni Msambaa, ana miaka 55, ni Mkristu na yeye ni padre Mkatoliki mkazi wa Dar es Salaam. Wa pili ni Pius Peter Boa, huyu ana miaka 51, yeye ni Mwiraki, ni Mkristu na ni padre Mkatoliki na yeye ni mkazi wa Lushoto kule mkoani Tanga. Aliyefariki mwingine ni Bakanja Mkenda, huyu ana miaka 51, ni Mkristu, ni Mchaga na yeye ni bruda Mkatoliki na mkazi wa jijini Dar es Salaam. Aidha, ajali hiyo kama nilivyosema imesababisha majeruhi wawili ambao ni wa kwanza ni Edmund Kimario, huyu ni Mchaga, ana miaka 65 na yeye ni bruda Mkatoliki mkazi wa Njombe na yeye ameumia sehemu za kichwa. Aliyejeruhiwa mwingine ni Juma Makota, huyu ana miaka 36, yeye ni Mwera, ni mkazi wa Ndanda kule mkoani Mtwara, lakini yeye ni Muislamu na yeye kazi yake ni mwalimu wa VETA kule Ndanda. Majeruhi na miili ya marehemu wote imepelekwa katika hospitali ya Mission pale Ndanda. Chanzo cha ajali hii ni dereva kushindwa kulimudu gari lake baada ya kugonga shimo katika barabara hiyo ya uelekeo wa Dar es Salaam, na hivyo gari likapoteza uelekeo likapinduka na kutumbukia kwenye korongo, na hivyo kusababisha vifo kwa hao abiria watatu na majeruhi kwa abiria wawili. Nichukue fursa hii kutoa wito kwa madereva na watumiaji wengine wa vyombo vya moto kuendelea kuchukua tahadhari wanapotumia barabara hii ya mkoani Lindi, kwa sababu kwa sasa hivi baada ya mvua kubwa kunyesha, barabara yetu imekuwa si salama sana, ina mashimo mengi, na hivyo waendelee kwenda kwa mwendo wa taratibu na kuzingatia sheria za barabarani ili kuendelea kuepuka kusababisha ajali.